Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa amefika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, na usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tuandae dawa kitaalamu, tusinunue dawa za madukani, tuogope sana dawa za kununua. Mtaalamu huwa anaandaa dawa kitaalamu, ndio anafanyia kazi zake inshallah. Tusome ndugu zangu, elimu ya tiba haina mwisho. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Nimeulizwa na watu wengi sana kuhusu kitabu changu inshallah. Kitabu kipo kwenye hatua za mwisho, kilishaisha, kuna taratibu tu za kuweka sawa, kiko hatua za mwisho kabisa, kilishaisha, isipokuwa tu kina taratibu zile za kuweka sawa na kadhalika inshallah. Halafu nitakitoa. Na gharama yake bado gharama bado sijajua, kwa sababu mpaka nimalize kila kitu nitaangalia gharama yake inshallah. Ukitaka kupata kazi yoyote kubwa, hii ni njia ya kupata kazi kubwa yoyote, uwe mbunge, rais, diwani, waziri, mfanyabiashara mkubwa, dereva mkubwa, mwendesha ndege mkubwa, tajiri mkubwa na kadhalika. Chukua mishumaa meupe ile minene minene mifupi, sababu mishumaa iko tofauti tofauti. Usichukue ile membamba, ipo mifupi ile minene minene mifupi mifupi. Utaandika hiyo talasimu upande huu na upande huu. Utachukua mishumaa 7, kila mshumaa utaandika talasimu 2, upande wa mshumaa na upande wa mshumaa. Ukishaandika utachukua mafuta yangu ya An-Nuru. Ukikosa hayo mafuta, ima chukua mafuta uzuri. Ila mafuta yangu ya An-Nuru ndio mazuri kwa sababu huwa na nimeshaandaa kitaalamu na nimeyatengeneza kitaalamu. Kwa hiyo inshallah ni mazuri kwa hizi njia. Unapaka hiyo mishumaa hayo mafuta kwa manuizi yako nayo ya kusudia. Ukishamaliza utachukua sahani nyeupe ambayo haina doa, iwe mpya. Kwenye hiyo sahani pale chini utaandika nia kabla ya kuweka mshumaa na kazi unayotaka kupata wewe. Kisha ukishaandika utachukua mshumaa utaweka pale juu ya ile nia uliyoandika kwenye sahani. Baada ya hapo unawasha mshumaa kwa manuizi ya kupata kazi yako. Utakaa hapo kwenye mshumaa kama dakika moja ukiutizama ule mshumaa unawaka kwa hisia. Vuta hisia ndani ya moyo wako na ndani ya kichwa chako na ndani ya mwili wako, feeling ile kazi unayotaka kuipata na ni sehemu gani na pale ulipopakusudia. Kwa hiyo utafeeling ambacho unakitaka, unaweka nia, unataka upate kadha wa kadha wa kadha. Baada ya hapo ukishamaliza utaacha mshumaa wake iwe sehemu nzuri ndani, unauacha mpaka uishe. Asubuhi unaamka mapema, unachukua yale mabaki kwenye ile sahani, unaenda kutupa njia panda, unarudi nyumbani. Usiku tena tengeneza hivyo. Hii ni utengeneza usiku tu. Asubuhi unakwenda kutupa njia panda hayo mabaki. Haitafika siku 7 kazi umepata. Chochote unachokusudia utapata, isipokuwa tu upima uwe huna vikwazo, huna nuksi, huna mabalaa, huna mikosi, huna chochote ambacho unaona hichi kinaweza kikazuia jambo langu. Inshallah tupime kwanza kabla kuliendea jambo lolote. Kupima ndio dira ya kila kitu inshallah. Ukitaka nitengeneze, natengeneza hata kama uko popote pale, ima tengeneza ufuate utaratibu na sheria hizo inshallah. Ni Sheikh Igwe, nipatikana jijini Mwanza, Tanzania.